Shame on you 150 times, members of parliament allied to Mheshimiwa Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto for struggling, for coming together to pass a draconian bill that will see the national government and Constituency Development Fund taken back to your constituency coffers. Ndio muibe vizuri, mkitengeneza mabarabara zenye hazionekani, mkileta matenda ambazo hazi exist, alafu mfanyii watu ambao wanawapigia kura kazi ambayo inastahili. Member of Parliament hawezi peana gari aseme hiyo ndio alitumia pesa ya CDF, pesa ambayo ni karibu 200,000 ambayo anapewa kila mwaka. So mfungue masikio, police station ikijengwa ina maana wanataka washike vijana zenu. Pesa ya CDF inaweza fanya kazi kubwa kuliko kujenga police station. Ukifanyia vijana, ukiempower vijana, uwapee kazi, hakutakuwa na kijana ambaye atakuwa idle ajipate na kisu ama anapigana ngeta yenye wanaita nyongolo. Nyongolo haitawahi kuwa kama huyo kijana anatoka kazini yenye ulimwandika anarudi nyumbani amechoka. Lakini nyinyi mumenyima vijana kazi, ndio maana mnajenga police station pale karibu. Mkijenga hizo police station pale karibu, mnashika wale vijana tena wakati wanapigana ngeta hapo, nani atalaumiwa wa kwanza? Okay, kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, Member of Parliament Nakuru Town West Constituency, the year 2027, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Jambo langu la kwanza kabisa, siku mbili sasa au tatu zimepita, nilimuona Mheshimiwa Babu Owino akiwa ejected kutoka katika parliament. Speaker ordered for his ejection, na reason nilipofuatilia nikaambiwa ya kwamba eti Babu Owino alitimuliwa kwa sababu hakuwa amevaa mavazi rasmi ya kwenda katika bungeni. Ikumbukwe ya kwamba members of parliament wanavaa official, lakini ikumbukwe vile vile kwamba nguo ambayo Moses Wetangula alikuwa amevalia hiyo siku ilikuwa inafanana na nguo ambayo Mheshimiwa Babu Owino alikuwa amevaa. Hiyo ni nguo naongelea ambayo majudges of the High Court huwa wanavaa, iko na tumshipi hapa, ingine hapa. Kwa wale wachache ambao hawafahamu hiyo nguo, hiyo nguo ni ya heshima sana kwa wakili wa taifa letu la Kenya na hata dunia mzima. Na vile vile hiyo nguo wewe na mimi hatuwezi amuka tu kwa blanketi tukaivaa, ni makosa makubwa. Inapewa heshima kwa sababu lazima usomee muda mrefu na uhitimu. So despite the fact that Honorable Babu Owino had graduated with his undergraduate degree in LLB, he also spent extra 2 years to earn the respect of allowing him to put on such like an attire. And that is why baadaye tulikuja tukasema ya kwamba I wish Speaker wa National Assembly angekuwa more informed kama Babu Owino mwenyewe, ili akifikiria kueject Babu Owino kutoka parliament aanze na wale more than 300 members of parliament wenye walikuwa wamevalia tai kama hii yangu tu ya shilingi 50, kwa sababu ile ambayo Babu Owino alikuwa amevaa ilimgharimu takribani miaka 6, lakini wale ambao walikuwa wameketi pale hawakufukuzwa ndani ya bunge, walikuwa wamevalia ile ambayo inanunua shilingi 50 ama 100 na inakuchukua tu dakika 2 kupeana hiyo 50 na upewe hiyo nguo uende nyumbani. So hilo halitakikani kabisa. Lakini hasa hiyo sio hoja yangu kabisa. Hoja ambayo imefanya nianze kuongelea bunge ni kuhusu mswada ambao ulipitishwa wiki hili, ambapo tuliona up to 298 members of parliament waliupitisha, na huo mswada ulikuwa ni wa National Government Constituency Development Fund. Hiyo ni pesa ambayo huko mwanzoni mpaka tulikuwa tunamsikia mtu kama former Prime Minister Raila Amolo Odinga akisema ya kwamba MP kazi yenu ni oversight na representation na legislation. Nyinyi hamfai kung'ang'ania pesa ya CDF. Lakini Mwezi mmoja baadaye tumeona ya kwamba hiyo ndio pesa tena ma MPs wamegang up, wakisikia ni mambo ya kujilimbikizia rasilimali ya wananchi, wanaungana, wale ambao huwa wanatusiana wanapendana, alafu wanapitisha mswada kama huo ambao walipitisha siku 2 zilizopita, whereby the National Government Constituency Development Fund is going to be retained to the constituencies where the bosses are the members of parliament. Na mimi niulize swali rahisi, kama kweli wale ma MPs wenye wanaambia wananchi wa Kenya ati wa join broad based government, wale wanajifanya kwamba kama Peter Kaluma wanajifanya kwamba eti wanamheshimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga sana. Mbona ni Raila Amolo Odinga hakuwa anataka pesa ya CDF irudishiwe MPs? Raila alikuwa anataka hiyo pesa iende magavana watekeleze miswada yao. Lakini sasa hao kina Peter Kaluma yeye akiwa mstari wa mbele na MPs ambao pia wanasema ati Ruto ndio rais mzuri aende tamu mbili. MPs wale ambao wanasema ya kwamba wanamheshimu Raila Amolo Odinga, hao ndio walikuwa mstari wa mbele. Hao ndio walikuwa miongoni wa 298 ambao walishikana wakaupitisha huo mswada ambao unaharibia mwananchi wa chini. Sisi kama Nakuru Town West hapo ambapo mimi naenda kusimama kiti ya ubunge, unapata ya kwamba kwa miaka 5 mara tatu, hiyo ni miaka 15 mtawalia, hiyo pesa hatujaona kazi yake ambayo imefanya. Huwezi niambia kwa miaka 15 pesa ya CDF imetumika kujenga police station, imetumika kujenga nyumba ya CDF. Pesa kama iko kwa account hata tunaweza gawania hapa nje, bora iende kwa miradi. Nyumba ya CDF ilijengwa kwa manufaa gani? Itarentishwa ilete income kwa wana Nakuru Town West? Hapana. Mtu akituletea maendeleo kama kununua gari ya kwenda matanga na kufueliwa, na mama zetu wanacheka tu. Mimi nimeanzisha mpango maalum ambao utakuwa unapelekea civic education kwa wananchi wetu wote wa Nakuru Town West, kwa sababu mama anafiwa na mtoto wake ama na mzee wake, alafu huyo mama anapewa gari hapo Nissan, anawekewa mafuta na mbunge, alafu huyo mama anafurahi, anaona mbunge amemsaidia sana. Kwanza huyo mbunge alikuwa wapi wakati huyu mgonjwa wako hakuwa amefariki dunia akupee pesa? Hayo sio maendeleo ambayo wewe unapewa. Wewe na mimi, Mungu akituchukua siku yetu ikifika, kwa bahati mbaya, God forbid, hatuwezi tukakosa mtu ambaye atatusimamia na kutuzika. Member of Parliament hawezi peana gari aseme hiyo ndio alitumia pesa ya CDF, pesa ambayo ni karibu 200,000 ambayo anapewa kila mwaka. So mfungue masikio. Police station ikijengwa ina maana wanataka washike vijana zenu. Pesa ya CDF inaweza fanya kazi kubwa kuliko kujenga police station. Ukifanyia vijana, ukiempower vijana, uwapee kazi, hakutakuwa na kijana ambaye atakuwa idle ajipate na kisu ama anapigana ngeta yenye wanaita nyongolo. Nyongolo haitawahi kuwa kama huyo kijana anatoka kazini yenye ulimwandika anarudi nyumbani amechoka. Lakini nyinyi mumenyima vijana kazi, ndio maana mnajenga police station pale karibu. Mkijenga hizo police station pale karibu, mnashika wale vijana tena wakati wanapigana ngeta hapo, nani atalaumiwa wa kwanza? So shame on you 150 times, members of parliament allied to Mheshimiwa Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto for struggling, for coming together to pass a draconian bill that will see the national government and Constituency Development Fund taken back to your constituency coffers. Ndio muibe vizuri, mkitengeneza mabarabara zenye hazionekani, mkileta matenda ambazo hazi exist, alafu mfanyii watu ambao wanawapigia kura kazi ambayo inastahili.